Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimesababisha athari mbalimbali ikiwemo kukatika kwa mawasiliano ya daraja baina ya Mbweni na Kiembeni, huku Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya akifanya ziara ya ukaguzi wa maeneo hayo na kuagiza hatua za awali zichukuliwe ili kurahisisha mawasiliano.
Huu ni mto Mpiji ambao tunaita Lower Mpiji. Baada ya hapa tunaingia, maji yanaingia baharini, lakini ni mto ambao umetoka pwani unakuja huku. Na kikubwa ambacho kimenisukuma kuja huku ni ukweli kwamba kwanza nianze tu kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa kibali na kuridhia daraja hili la Mpiji chini lijengwe. Limekuwepo linaimbwa miaka nenda rudi ili daraja lijengwe. Kwa hiyo daraja hili halikuwepo, lakini tunajua kuna watu wengi huku, kuna watu wengi huku ambao wanatakiwa kuwe na mawasiliano. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba daraja hili sasa lijengwe. Na daraja litakapojengwa litakuwa na urefu kama daraja ambavyo nimeambiwa na wataalamu mita 140, mita 140. Kwa hiyo sio daraja dogo hata unavyoona maji yanavyopita. Lakini pia kwa usanifu uliopo bila kuweka na VAT, daraja hili litagharimu bilioni takriban 18.4. Kwa hiyo ni bilioni 18 na milioni 400. Na kutakuwa na lami kidogo upande huu na lami kidogo huu ya kuingilia kwenye daraja. Sasa mkandarasi tayari yuko site, lakini tunajua kwamba kazi nyingi za barabara zinakuwa ni changamoto sana kuzifanya, na hasa madaraja kwa sababu ya maji yanakuwa mengi. Hapa tulipo naambiwa kesho unaweza ukashangaa maji yamejaa. Kwa hiyo yanazuia ujenzi halisi, yani huwezi ukawa na uhakika kwamba unaweza ukafanya kitu kikubwa. Na nimeambiwa kwamba mkandarasi alikuwa pia amejaribu kufikiria kutatua changamoto ya watu kuvuka kwa kujenga daraja la muda. Na lakini daraja la muda hilo kulingana na maji ambayo yanakuja na kasi yake, daraja lile limeondolewa. Kwa hiyo kwa sasa hakuna mawasiliano kati ya upande huu na upande ule. Sasa kitu ambacho nilikuwa naongea na mkandarasi anatusaidiaje, naye amesema ni lazima aje na wataalamu kwamba plani aliyokuwa nayo ya kujenga daraja ile la muda inaonekana imeshindikana. Sasa akae na wataalamu kufikiria kama kunaweza kuwa na usanifu wa haraka ambao unaweza ukasaidia kujenga daraja la muda. Hilo sio daraja la kudumu, daraja la muda kurudisha tu yale mawasiliano. Sasa swala la daraja la muda ni swala lingine ambalo pia litategemea na hali halisi ya mvua, kwa sababu tunaambiwa mwaka huu kutakuwa na mvua ambayo itanyesha nyingi juu ya wastani. Sasa mimi kikubwa ambacho nitaka niseme na hasa sasa kwa mkandarasi na meneja wa mkoa wa TANROADS Dar es Salaam pamoja na TANROADS makao makuu. Ukiangalia huku kuna watu wengi. Barabara hii ni muhimu sana. Kwa kuwa mvua inanyesha, basi muhakikishe TANROADS mnamsimamia mkandarasi kufanya kazi karibu zote ambazo zinaweza kufanyika wakati mvua inanyesha. Yaani zile zinazowezekana zifanyike, ili mvua itakapokuwa imepungua tutakuwa tumefanya kazi ya huku, tumefanya kazi ya kule. Kwa hiyo inakuwa ni kukamilisha tu kile kipande ambacho kwa sasa hatuwezi tukakijenga. Na kwa usanifu ulivyo inaonyesha itachukua miaka miwili. Bado mimi naamini mkimsimamia mkandarasi vizuri, akawa na vifaa vinavyotakiwa, wafanyakazi wengi, pamoja na kuongeza masaa ya kazi, anaweza akafanya hata chini ya huo muda. Kwa hiyo asimamiwe, kwa kuwa tayari alishapewa kazi, wataalamu wawepo, vifaa viwepo, na aongeze hata masaa ili tusije kwa namna yote tukavuka muda, na ikiwezekana tuje tufanye kazi tukamilishe hata kabla ya muda huo. Sasa kitu kingine muhimu sana Kwa mto tunavyouona ni kuhakikisha kwamba mnasimamia ubora wa ujenzi wa hili daraja. Ubora wa ujenzi wa hili daraja ni maji ambayo yatazidi kuongezeka. Ni mto ambao kadri watu wanavyojenga maji yanaongezeka. Kwa hiyo lazima katika hilo pia muweze kuliangalia vizuri, ili gharama kubwa ambayo tumeijenga tusije tukawa tumepoteza bure hela za Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye mwenyewe amesema anafikiria kama pengine kuna haja ya kuongeza spani. Yaani yeye baada ya kuona mtu anafikiri kuna haja ya kuongeza spani. Kwa hiyo kuna haja ya kuliangalia vizuri huo usanifu na kuona kwamba tutakuwa tumetibu milele. Huu ni mto wa chini unaingia baharini, kwa hiyo tutegemee kila watu wanavyoongezeka maji yanazidi kuongezeka. Pengine wananchi wakikwambia zamani maji hayakuwa hivi, lakini kutokana na shughuli kubwa za kibinadamu zinazofanyika huko upstream ndio zinafanya maji haya yazidi kuongezeka. Kwa hiyo kuna haja ya kulifikiria hiyo daraja inaweza kudumu miaka 50 hata 60 bila kupata hiyo changamoto. Kwa hiyo mimi kwa watu wa huku nadhani tayari suluhu imeshapatikana. Kwangu mimi nasema suluhu imeshapatikana. Daraja halikuwepo. Daktari Samia Suluhu Hassan sasa ameleta fedha, nimeona mkandarasi yupo. Kwa hiyo changamoto tuliyokuwa nayo miaka yote, awamu ya sita inakwenda kutibu ama imeanza kuitibu hilo changamoto, ndio maana tunaona tayari mkandarasi yuko site. Kwa hiyo nadhani umesema ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nadhani ilani inatekelezwa vizuri, na hata ningekwambia ukafungue ilani ya Chama cha Mapinduzi, moja ya madaraja makubwa ambayo yametajwa kwa majina kwenye ilani ni pamoja na daraja la Mpiji chini.
Kata ya Mbweni, Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo tayari Samia ameshaanza kutekeleza. Kwa hiyo nadhani kwa leo watu wa TANROADS pamoja na mkandarasi, jaribuni kuona nini kama wataalamu mnaweza mkafanya wananchi hawa. Nasikia zamani walikuwa na maboti yanavuka, lakini kwa kasi hii, na hawa ni Wachina, mwatumie muone wanaweza wakafanya nini kuhakikisha kwamba watu wanaweza wakavuka. Nadhani hilo sasa tuachie wataalamu mliangalie kuwapunguzia adha hawa wananchi.
Shoprite.